Mkubwa.
Vipi kwanza mnaingia kwenye miji ya watu kama mnaenda chooni vipi?
Mwanao tumemkuta.
Salamu za kwenu kwa kijijini. Yaani mnakuja tu kwenye nyumba ya mtu, mnaanza kupiga mikelele bila kusalimia. Ndio nini?
Samahani bi mkubwa. Kusema kweli sisi tumevurugwa sana. Tuna shida na mwanao Kitoi.
Kitoi?
Ndio.
Yaani mnamuuliza mwanangu mimi pia katika hali hiyo. Mna marungu na mapanga. Ni mzazi gani atawaambieni? Mnanichukuliaje labda? Sina akili eh?
Oh, nisikilize bi mkubwa. Sasa sijaja kuchekesha hapa. Sawa? Mwanao kitu usichokijua kafanya tukio kubwa sana ambalo hata mtume mwenyewe hajawahi kufanya katika dunia. Mwanao amefanya tukio la mauaji.
Mwanangu mimi awe mtu. Mwanangu mimi hata kuua mende hawezi. Mnaniambiaje kaua mtu?
Bi mkubwa, sisi hatuna muda wa kupoteza. Kama mwanao yupo ndani tutolee, sisi tuna shida naye ujue.
Na kitu usichokijua bi mkubwa, tumefika hapa ili tumalizane na huyo mwanao kabla serikali haijafika eneo la tukio. Maana tunajua habari za serikali. Ikifika eneo la tukio mambo yanakuwa mengi. Sasa basi, mtoe haraka sana kabla hajafanya kitu chochote hapa kibaya. Tutamwaga utumbo wa mtu.
Oh, Magula. Eh,
Wewe kuna jamaa amemkuta bana akimbia kama ambulance mwanangu, si ndio huyo?
Ameruka chooni. Mkamate, mkamate, tunakuja sasa hivi, mkamate.
Ndio huyo.
Oh, yupo.